Mbunge kutoka Tanzania Tundu Lissu amekuwa nchini Kenya kwa siku 7 sasa kufikia hii leo. Kumbuka kwamba aliweza kuletwa nchini Kenya ili kupokea matibabu baada ya kupigwa risasi jijini Dodoma. Na aliweza kuandamana na wabunge wenzake ambao wako na yeye hapa, wanaweza kumwangalia na kuona anaendelea vipi. Na hii leo tumeweza kuzungumza nao wakisema kwamba anapata matibabu na anapata nafuu, kando na habari ambazo tunapokea kwenye mitandao kwamba hali yake si nzuri. Hata wamesema kwamba anaweza kupata chakula kwa kutumia mirija, na kando na mirija kwa kiwango kidogo pia anaweza kula kwa mdomo.
Madaktari wanatoa matumaini makubwa kwamba hali ya usalama wa maisha ya Mheshimiwa Lissu sasa iko stable. Iko stable. Yale yote yaliyokuwa yanatishia pengine uhai wake ama usalama wake yameelekea kupungua kwa kiasi kikubwa, na madaktari wanatoa matumaini makubwa.
Lakini wakati huo huo pia wamesema kwamba wanashuku vyombo vya upelelezi vya Tanzania na wameomba kwamba vyombo vya kimataifa pia vihusishwe ili kutathmini ni nini hasa ambacho kilichotokea mjini Dodoma.